Informed. Let's begin in Kirinyaga County, where faithful from three churches in Ndia are still in shock after their churches were vandalized and property worth over sh1 million stolen. The churches, a Catholic, Anglican and Fountain of Life, were broken into, where the intruders made away with music instruments and also drank the holy wine and sacrament. Harrison Mureithi, the St. Joseph Church vice chairperson, said that they found musical instruments stolen and also money that had been contributed for the PMC also missing. He said they were shocked when they arrived at the police station to report, only to find the leadership of the other two churches at the station to report the breaking in.
Na tuna huzuni mingi sana juu wezi waliingia kwa kanisa yetu jana na waliimba vinanda, wakaimba microphones za dhamana ya shilingi zaidi ya 5,000 hapa kwetu kanisani. Ile mahaja tunakuanga nayo tukiimba kwa kanisa jana. Kesho tunaona itakuwa imeboeka sana Muriithi. Tutapiga tu makofi juu sasa vinanda hakuna.
Hata information kutoka kwa neighbor wetu hapo ya kwamba amepata vitu zimetapakaa huko kwa shamba yake. Wakati tumeenda hapo kuangalia, tukaona kweli zimetoka kwa kanisa letu. Kuangalia kwa kanisa tulipata wamevunja kanisa. Sehemu ya kwanza wakaingia, wakashindwa kuingia kwa strong room. Wakarudi tena wakaingia pande ya pastor's office. Ndio walifaulu kuvunja hapo, wakaingia ndani, wakachukua microphone, receiver zake. Juu hata kesho hatujui itaenda namna gani. Kesho.
Pesa zile zote tukihesabu hizo vitu ni kama 250.
Now, the Linda Mwananchi faction of ODM and the United Opposition may just work with the United